Kala baxa wax yar, kala baxa.
Yes, karibu sir. Yes.
Mheshimiwa Abdikarim Osman Rati wamekaribishwa
Rais Baraza Paa. Asanteni sana mheshimiwa.
Salaamu calaykum. Horta waa mahadsantihiin sana soo dhaweyseen. Maanta waxaa nala joogaa nin ka socda dowladda sare. Ninkan af Soomaali wax lagu dhahaa waxaa waaye afhayeenkii dowladda. Waxaa waaye ninka akhbaarta u gudbiyo dowladda. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin sana soo dhaweyseen. Saa ogsoontihiin, Fafi wuxuu kala baxay hadda labo. Waa Fafi Subcounty iyo Bura Subcounty. Fafi Subcounty cuntada waa la geeyey. Bura Subcountyna waa la keenay, waa aragtiin. Maanta waxaan bixinaba baabuurtii waa bilaabay shaqada. Waxaa la geynayaa Bura Subcounty meel kasta. Fafi Subcounty sidoo kale waxaa DC la hadlay, ayana waa la geeyey cuntada, meel kasta waa la geeyey Fafi Subcounty. Hadda waxaan raadinaynaa subcounty saddexaad. Cabdullaahi Maadey.
Makofi, makofi.
Marka waxaan ii sheegay waxaa waaye, waxaa ka heshay kibanda waa la helay, soo maha? Hadda waxaa dhiman oo la keenaya mar dhow 1000 iyo xoogaa ah kibandihii faraha dadka qaxootiga galeen. Bura Subcounty ayadana waa diyaar.
Makofi, makofi.
Dhinacaas kore waxaa la geeyey 880 iyo xoogaa. Waa dadkii double registrationka faraha galeen. Marka kuuraha annaga uu badanaya, annaga waxaan ku fiican waxaa waaye, markaan soo galay ani dowladda aa shaqo i siiseen, ani waxaan la shaqeynaya Uhuru Kenyatta. Meel kale ma aadin. Sideedabana nin maaragtay meelahaas socdo miyaani, haddaan meel qabsado meeshaas ma taagnaan. Madaxweynaha soo dhisnay Uhuru Kenyatta kursigaasaa ku fadhiya. Meelo gunta ku jira maxaa la dhihi jiray? Waxaan lahayn nima doonnaa. Haddaan hayna anaga dowladda. Marka waa inaan ka faa'iidaysanaa. Soomaali waxay dhahday ninkii hooyadaa guursada maxaa la dhihi jiray? Soo aabbaha maho? Haa, beri kii guursadana waan la shaqaynaynaa. Haddii nabad nasi gaarsiiyo. Annaga wax reer Qaasim naga tagaa ma laha oo madaxweyne doonaya. Marka maxaa u mashquulaynaa? Yah? Marka aniga waxaan leeyahay Uhuru Kenyatta waa madaxweyne annaga. Asagaa la shaqaynaynaa. Aniga waxaan ku jiraa KANU, saa ogsoontihiin. Waxaan ku jiraa kuwa la dhahay OKA, soo mayna maqlin? OKA waxaa lahay dadka maaragtay la taliyaashaan ku jira. Aniga nin kaloo xildhibaan laga soo doortay meel la dhahayo Tiaty, Kamket. Marka OKAna waxaan ku soconnaa inaan la shaqeyno Azimio. Laakiin waan hadlaynaa. Madaxweynaha wuxuu la shaqeynayaa Azimio. Marka annaga waxaan dhihi lahaa Cabdikariim ahaan, horta kuuraha Ilaahay baa gacanta ku haya. Ninka Ilaahay u qadirina, ninka Ilaahay u qadirina, annaga xumaan aan wadno ma laha, fidnana kuura kuma doonayno. Waxaan rabnaa midda koowaad nabadgelyo. Haddii Faafi nabad noqoto, haddii Faafi nabad noqoto, wax dhibi jiro maaha. Cawdaaqna waa Cawdaaq, ma kala fiicno. Meeshana waa magaalo, dad badan baa nii imaani, kuwo fiican baa nii imaani, kuwo xun baa nii imaani, soo dhaweeya, wax soo dhaweyn kartiin. Laakiin kuuraha gacanteena ku jiraa, markaa meesha gelina keliya waa kuura ridi. Gacanta laguma qabanayo, laguma garaacayo, laguma qasbayo. Adna Ilaahay aqli uu ku siiyey, soo maha? Wixii xun waa garan, wixii fiicanna. Marka aniga waxaan leeyahay waxaa waaye, kibanda waa helaynaa. Hadda waxaa la siiyey laba location baa la siiyey. Waxaa ka mid ahayd meesha la dhahayo Abaqdheera, chief full baa la siiyey. Garasweyne waxaan la siiyey chief full. Dar es Salaam waxaan la siiyey sub chief.
Makofi.
Waxaa kaloo jirtay midda kale, Cali Imaj waxaan la siiyey sub chief. Marka waxoogaa awal annaga haddaan Qaasim nahay, Aadan Qaasim waxoogaa isku mashquulsanaa, Burra waa ku mashquulsanaa. Hadda waan kala qaadaynaa. Cali Aadanna meeshiisa ka qaatay chiefnimo. Waxaa soo haray Odaguyo, soo maho? Meeshiisa ka qaatay chiefnimo. Waxaa soo haray Maxamed Qaasimna meeshiisa ka siinayna.
Makofi.
Cali Qaasimna.
Gasan.
Gasan tutapatia moja hapa katikati. Mimi tutapatia moja. Iko kijana wetu Gatsan ambaye Mama J ameniletea, tutapatia yeye pia. Ile kitu muhimu sasa ni kufanya kazi na serikali ambayo imekalia kiti. So umesikia? Kufanya kazi na serikali ambaye, na saa hii tuko na rais ambaye amekalia kiti. Na rais amesema tufanye kazi pamoja na tufanye kazi kwa amani. Kuna mzee wetu mmoja hapa, mzee wa Bura, amesema mambo ya barabara. Saa hii kuna LAPSSET moja hapa inajengwa kubwa sana. Iko lami hapa tu karibu. Hiyo lami ikimalizika kutoka Lamu mpaka wapi? Ethiopia. Si itapita hapa katikati? Fafi ndio the biggest in fact. Sasa hiyo LAPSSET tukimaliza, mimi nimeongea na serikali, nimeongea na Wachina, tutaconnect kila Bura itakuwa na line yake to LAPSSET. Na Nigi itakuwa na line yake kwa LAPSSET. So si lami imekwisha? Tunataka nini ingine? Pesa mlipata?
ID mlipata? Shule mnaenda? Bursary mnapata? Si Bura mnapata LAPSSET? LAPSSET iko karibu kumalizika. Rais ametupatia pesa ya, si mlipata hii pesa ya hunger ya safety net? Si inaingia kwa simu? Ni Uhuru Kenyatta, serikali yake ndio imetupatia sisi. Ile mtu anataka kutangatanga, aendelee kutangatanga peke yake. Sisi tutakaa na serikali ambayo imekalia kiti. Na sisi tunaheshimu rais wetu. Na amesema tukae kwa amani. Bila amani hakuna mtu aweze enda kanisa, mtu aweze enda msikiti, mtoto aweze enda shule, si ni kweli? Na leo tuko na mgeni hapa kutoka ofisi ya rais. Yeye ndio mtu ambaye anasimamia mambo ya communication. Na ataandika mambo mingi. Sasa nilikuwa naona ameandika mambo mingi mkisema. Na hiyo mambo itafika kwa rais. Na kuna ile mahigh mast ambayo tulikuwa imegongwa na hii watu mbaya. Hapa Kamule tutapitia na mkubwa ataona pia, na tunaomba, na mimi nishaongea na Waziri Mucheru mara mingi, tukaandika barua, hata county commissioner ameandika barua, na hiyo itasimamishwa ndio tupate network kabisa. Ile ya Fafi imesimamishwa, tuko na askari ya kutosha. Saa hii ile askari iko Bura, iko Fafi constituency ni mingi kuliko wananchi, na hiyo ni serikali ya Uhuru imetupatia sisi. Si ni kweli? Juzi mlisikia Amuma, hii kijana ameongea mambo ya, ama tunasemanga ile mausile Kisomali ama home guard, ile watu wanajua. Hiyo tumekubaliana, juzi nimeongea, kuna list umenitumia karibu 40, na hiyo kazi iko tayari. Na mimi nataka mlete vijana ambao watafanya kazi na watu wa security. Maanake sitaki mtu achukue bunduki alafu aende kutumia mbaya. Hiyo ni mbaya. Lazima tupate vijana ambayo watafanya hiyo bunduki ama watachunga hiyo silaha wananchi na kuchunga nchi yao. Na sisi kama watu Oka tutaenda kuunga rais mkono. Na rais amesema tufanye kazi na Azimio, tufanye kazi na Raila Amolo Odinga. Sisi kama watu wa Oka, mnajua mimi ni wa KANU na tuko ndani ya Oka, tutakuja kufanya kazi na Azimio. Na tunataka tumalize hii mambo ya elections saa 2 asubuhi, vile rais anataka. Kwa hivyo tukae na serikali, tufanye kazi na serikali, tufanye kazi na rais ambaye amekalia kiti, na msione rais ni mjinga. Hii mtu ambaye anafanya kazi na yeye, walikaa na yeye miaka ngapi? Karibu miaka 10 sasa. Ukiona rais amekataa kitu, msilazimishe. Kuna kitu anajua sisi hatujui. Kwa hiyo msione rais hajui ile mtu ambaye alifanya kazi na yeye. Na nchi ndio kubwa kuliko Abdikarim, nchi ndio kubwa kuliko mtu fulani ambaye anatafuta kiti. Ningeomba tutapita mahali moja, kutoka MCA kwenda MP, kwenda governor, kwenda rais, na tutachagua vile rais anataka. Na mimi nasema ya mwisho, tulipata chief karibu tisa juzi, saa hii tumepata ingine saba, tunapanga tupatiwe sub county ingine. Kila kitu ambaye sisi tunapeleka kwa rais, sisi tunapatiwa. Hata siku karibu tutapata kitu kubwa kama hata Bura. Kwa hivyo tufanye kazi na serikali, tufanye kazi na DCC wenu, vile mlisema yeye ni mtu mzuri, hata mimi najua, ndio maana nimeleta yeye hapa. Kabla hajakuja hapa tulikuwa tumeongea mimi na yeye. Tulikaa na tulikubaliana tufanye kazi pamoja. Na anafanya kazi na mimi. Na mimi nasema asante sana, na nilifurahi vile mlisema yeye anafanya kazi na nyinyi. Na nyinyi pia mfanye kazi na yeye. Na tuko na machifu wengi hapa, vijana wetu kutoka nyumbani. Na vile mnajua tuko na vijana wengi wetu hapa chief kutoka nyumbani. Mfanye kazi na hao pia, maanake hao ndio macho wa Rais Uhuru Kenyatta. Maanake hao wanaripoti kwa DCC, DCC anaripoti kwa County Commissioner, County Commissioner iko RC, tuende hivi mpaka State House. Na tukae kwa amani. Bila amani hatungekaa namna hii leo. Hatungeongea, hatungecheza. Na hata mkubwa alifurahi, mgeni wetu amefurahi sana. Alikuwa anauliza, "Hapa ni Bura kweli?" Naambia, "Hapa ni Bura." Anasema, "Hakuna tofauti Nairobi na Bura." Kwa hivyo, lazima mkaribishe watu, mkae na amani. Na Kenya hakuna tofauti, hakuna tofauti ya Uelwani na Legasi. Si kitu moja tu. Iko tofauti? Si tumekaa pamoja nao? Si tumeishi nao? Kwa hivyo tukae pamoja. Kuna Wakamba wanaishi hapa, kuna Wakikuyu wanaishi hapa, kuna Wakale wanaishi hapa. Hapa ni Kenya. Na vile mlisema mambo ya mashamba. Juzi mimi nilipatiwa na kiti ya hapo bunge. Mimi ni vice chairman wa agriculture sasa committee. Hiyo karibu wiki 3 nimekalia kiti. Na nilipatiwa na rais.
Na nitaongea na Munya, waziri wangu, tulikuwa na yeye, in fact tunakuja next week. Next weekend tuko hapa Ijara kulaunch na hizo county. Yeye ndio atakuwa guest of honor. Mimi nitaeleza hii mambo ya irrigations, mambo ya pumps, na mtapata kuanzia leo, mjue mko ndani ya serikali na shamba inakuja chini ya Abdikarim. Hii budget tukipanga, tutapanga budget ya Bura pia iko ndani. Budget ya Fafi pia iko. Hii watu wa mto lazima waangaliwe na wapatiwe vile msema.